Mafanikio gani matatu ambayo unayaona aidha kwa msanii mmoja au wawili watatu ambao unaweza ukawataja kwenye game wamefanikiwa mwaka huu 2018 tukiwa tunamaliza mwaka?
Okay, ngumu kidogo lakini niseme niongelee mafanikio ya msanii. First MB Dog. Sawa? Always one najua lazima ucheke. Always one naongea sana kwa MB Dog. Hata juzi nimesema nimeongea naye mwanangu hapa. Tena kanitumia kama vipalala kadhaa hivi. Nikatuna mshindo, umeelewa? First MB Dog, ameweza kutengeneza aina ya maisha ambayo, umeelewa, kwake ni utajiri, umeelewa? Kwamba MB Dog atamani kalaba, atamani bata, atamani party, but he's good. Na michiu yuko fresh, na si kwamba eti hana kitu. Yuko vizuri, anaishi fresh na ametulia, na tayari watu washaweka kwamba MB Dog yuko. Umeelewa? Me always wana nasema MB Dog, MB Dog, MB Dog first, umeelewa? So mafanikio ni MB Dog, the way life yake anayoishi. I like that, umeelewa? That's peaceful life, umeelewa? Company yuko sawa, umeelewa? Alafu ngamani haingiliani, nyoto nyoto sio, umeelewa? Sijui. Sidhani atatokea mtu amuongelee MB Dog vibaya. Umeelewa? Moja. So hiyo mafanikio ya kwanza. Mafanikio ya pili kwa msanii mwingine nani? Mama, at least ungenitajia wasanii nao pia mimi. Unajua hizi jela toka jela toka zinaanza.
Wakina Neo Mitego waoni?
Neo Mitego naona kidogo kama ameflip kidogo. Yaani alikuja vile, umeona? Hapo alipokuja bwana mchongo hapa kama vipi mtania kidogo Chidi Benz, wataniatania kidogo wasanii wengine, watu tendo la watu kujiuliza uliza kwamba bwana unani atataja taja ovyo, tayari watafanya wale wakujue, wale watakuongelea attention nini, lakini sasa dakika ya mwisho Nay.
Tampa attention. Kwa nataka kusema alikuwa anatafuta attention.
No, sijasema natafuta attention, nasema dakika ya mwisho Nay. Yaani isiwe tena sasa unaongelea hapa, oh si watu wanavuta sigara leo, kesho wimbo mpya unaongelea, oh kanda mbili imechanika, kesho unaongelea bukta yangu haitoi ni haitoshi, kesho sometime ongea unaanza kusanuka kuanza kuongelea machinga sio nani, time ambayo machinga washakuchukia kinoma, umeelewa? Si haifanyi kazi, haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo tusimuongelee na Mitego kwenye usalama mafanikio, ila napenda pia anavyoishi, ni mbishi fulani, yani anayebisha na kati hataki kubisha, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo safi. Mafanikio msanii gani mafanikio? Nasibu, katisha, anasumbua, anaongelewa, anatajwa sana, anafanya kazi nyingi sana, anapata deal nyingi sana, anaishi maisha ambayo anaonesha watu maisha ni haya hapa. Kuna wanaoamini maisha yale, kuna wanaoyapenda, kuna wanaotaka kuwa Diamond. Umeona wasanii wengi wapo, wananyoa nao vile nini, akiimba na kuna post kama Diamond, no, yani tayari ile mafanikio yale kwamba kuna dunia ushaitengeneza inakufuata wewe. That means unaridhika na kile kitu, mafanikio, umeelewa?
Alikiba.
Msanii mwingine Alikiba bwana, nilikuwa namwambia hata sister du wangu, unajua mdogo wangu Alikei au huyu bwana, kuna kipindi aitoa ile nini nani na nini alichika nini na nini mtoto nzuri nini hiyo.
Nata mzee sile dushelele.
Please man, let me talk to Alikei. Unajua Alikei ni mtu ambaye katika kipindi kile changu kile cha elfu tatu ile huku nyekundu huku kijani, nikaweza kumbukia akanipigia yeye ghafla mwenyewe. Wewe wapi? Nikamwambia baba mimi niko hapa hivi na hivi. Hebu njoo hapa kwa Makiba. Ningesikia hiyo tunajua mpango. Lakini atanisema sema na nini, lakini baadaye atanipa za Alikei mara nyingi akupa lazima atakupa za kigeni. Mshika akachange.
Dola.
Na sasa lazima dola. Alikei ni fly Alikei. Ana sex yanga kila siku unajua. Kwa hivyo nahisi sidhani kama kuna mtu anamfikia Alikei, itakuwa ni Alikei na Nasibu, hao watu wana sex na Mzee Yusuf, hao watu wamefanya sana mapenzi na anga. Anyway, Alikei toka itoaga hiyo katakati takati, sasa ikakuwa kila wimbo sasa ni katakati kati kati, anaikimbia Bongo Flava, umeelewa? Naomba nitumie nafasi hii kumwambia mdogo wangu asikimbie Bongo Flava. Unapopiga hayo madufu madufu sana, unakwenda kama Twanga Pepeta, unakwenda kama Akudo, umeelewa? Lakini ana uwezo wa kuimba Alikei vizuri na ana sauti nzuri, anaweza kucreate kitu chochote kika sound vizuri kwenye hizo tumba na nini, umeelewa? Basi sasa hiyo sio Bongo Flava. Umeelewa? Njoo kwa Nasib Safi anachokifanya. Ye boom ba boom boom gra boom boom da dum boom, umeelewa? Ile si nyege, umeona inchi king king king. Yani anatwanga yani, umeelewa sijui? Anafanya club inafanya nini?
Ila inaamsha.
Anafanya show watu wanafanya nini?
Ina vibe ya.
Anafanya, umeelewa sijui show ya uwanjani watu wanafanya wanashangilia. Kwa hiyo yeye ni vizuri anavyofanya Nasib, kwa sababu sasa anaenda na hii msaiko hapa. Alikei anataka afanye sana zile band zilipendeza, basi sasa angekuja naye apige madude, umeelewa, mabiti fulani astiki kwenye Bongo Flava. Mawazo yangu kitu hata Slay pia nimewahi kumwambia, umeelewa kwamba Slay hizi mapigo anapiga, Sijajua exactly muziki wa aina gani, but sasa ni kama Bongo Flava unaiacha pembeni.
Mawazo yako ya.
Wanatokea wasanii hapa Bongo Flava mnakimbia, umeona eh? Lakini baki Aslay kwenye Bongo Flava hapa, umeelewa? Nenda piga beat nzito, beat inayocheza mangoma. Mtu atakiwa akiwa club asiimbe wimbo wa Aslay wa mapenzi, ingawa haikatazwi, lakini awe club aimbe wimbo wa Aslay wa club, umeelewa? Sio pale sinenena watu menenena hapana kwa bedata sema temu nenda nenda, Aslay apite humo, asikimbilie sana kule sasa kule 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 sana, umeelewa? Kwa sababu hata jukwaa lake of course ana watu wake, basi sasa Bongo Flava anaikimbia, umeelewa?